Tunazungumza jinsi kanisa linavyoweza kukua na kuongezeka. Tumesema moja, roho ya toba. Jambo la pili, kudumu katika mafundisho. Kudumu katika mafundisho. Matendo ya Mitume sura ya pili ukianzia hapo hapo ulipoishia 42b, 42a.
Neno linasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Wakawa wanadumu katika mafundisho ya nani? Ya mitume. Hao ndio wanakomaa pale pale na mafundisho, hawakuviangalia vitu vingine. Wakawa wakidumu katika mafundisho. Waamini waliweza kupokea mafundisho yaliyofundishwa na mitume kwa uaminifu na kwa moyo wa kujali. Kwa uaminifu na kwa moyo wa kujali. Na hapo kanisa likakuwa na kuongezeka. Mafundisho yana sehemu kubwa sana ya kulikuza kanisa la Mungu. Yana sehemu kubwa sana. Mafundisho yana sehemu kubwa sana ya kulikuza kanisa la Mungu. Kanisa haliwezi kukua kwa sadaka peke yake bila ya kupokea mafundisho, hasa yale neno la Mungu. Kanisa haliwezi kukua kwa kuimba peke yake pasipo kupokea mafundisho. Chango peke yake pasipo kupokea mafundisho ya neno la Mungu. Maana ni nini? Katika mafundisho tunaimarishwa na kufanywa upya. Tunaimarishwa na kufanywa upya. Tunaposoma maneno ya Mungu, Mithali sura ile ya 4 ukianzia na mstari ule wa pili. Mithali sura ile ya 4 ukianzia na mstari wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Msiache sheria yangu. Yale maneno ambayo Mungu anayafundisha, anayaachilia kwenu, hautakiwi uyachukulie rahisi. Hapana kuyaacha. Unatakiwa uweze kuyashikilia, uyapende, uyatunze. Lakini Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa pili. Kama umeona tutasaidia kusoma.
Neno la Mungu linasema, mafundisho yangu yatadondoka kama mvua,
Ndiyo. Itadondoka kama mvua.
maneno yangu yatatona tona kama umande,
Yatatona tona kama umande.
kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nalitangaza jina la Bwana, zenu mkuu Mungu wetu.
Asante. Pale mtumishi wa Mungu Musa anaendelea kuzungumza kwa habari ya neno la Mungu linavyofanya kazi. Akazungumza kwa habari neno la Mungu lina nguvu ya kutonatona, ya kutonatona. Unajua kuna wakati mwingine unavifanya vitu kwa sababu ya kukosa mafundisho. Hakuna ile roho ambayo inaingia ndani yako ikaanza kutonatona. Unajua kuna wakati mwingine kuna jambo unataka ufanye lakini unapokea neno fulani hii. Kuna nguvu fulani ya Mungu inakushukia kule ndani, inatonatona. Inasema hapo 1 2 3. Kuna neno hili 1 2 3 ulifundishwa kwa habari ya hiki. Ile nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Kwa nini? Tayari ndani yako una mafundisho ya kutosha. Roho ya mafundisho imekaa ndani yako. Lakini usipopokea hiyo roho ya kutonatona itoke wapi? Ndio limekukuta neno unalipuka tu. Hata mahali pasipo sahihi unabwaga tu. Kwa nini? Hakuna roho ya mafundisho ndani yako. Ile roho ya kutonatona kidogo anze kustai haipo. Mpaka sema hivi na huyu naye Mkristo. Sasa yaani Mkristo huyu. Huyu anayefuna madela hapa sasa Mkristo huyo, huyu. Mkristo kabisa. Huyu mwangalikana. Mama huyu anayesaula anasema huyo huyo wa Santi Margarita huyo. Kwa nini ndani yake hana mafundisho? Hana maneno ya Mungu. Yaani maneno ya Mungu yakikaa ndani yako, kuna vitu vingine unajirekebisha mwenyewe. Haitakiwi mpaka mwingine aje kukusukuma kukurekebisha. Yaani maneno ya Mungu Yana uwezo wa kuweza kukucontrol wewe mwenyewe. Mithali 8 mstari wa 10, Mithali 12 mstari wa kwanza, Mithali 8 mstari wa 10, Mithali 12 mstari wa kwanza, Mithali 8 mstari wa 10, 12 mstari wa kwanza. Aliyeona mmoja wapo anaweza kusomea.
Mithali 8:10. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Na maarifa kuliko dhahabu safi. Pokea mafundisho yangu wala si fedha. Manake Suleiman anazungumza, anasema mafundisho ni zaidi ya fedha. Inawezekana ukawa na fedha lakini usijue namna ya kuweza kuipambania fedha ikakuzalishia baraka. Lakini ukiwa na mafundisho, hata fedha ukipokea ina neema kubwa sana, ina baraka kubwa sana. Pokea mafundisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea ile Mithali nyingine
12:1.
12:1.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Hupenda maarifa.
Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Kulaumiwa ni kama mnyama. Yaani unaweza ukapewa na majina mengine yasiyodhaniwa. Kwa nini? Ndani yako hauna mafundisho. Mtu kwambia yani huyu paka huyu, yani huyu. Unajua tabia zake hizo ndio zimeenda mpaka huko anaambiwa kama paka. Yaani kunguni huyu. Mwanadamu jamani. Vitu vingine vya kufananishia hivi. Tabia zake zinapelekwa akawa kama mnyama. Kwa nini? Tayari anaonekana mtu ambaye hana mafundisho ndani yake. Hayapokei mafundisho. Unajua mtu mwingine anaweza akaelekezwa akaelekezwa, lakini kesho anarudia tena kile kile. Anasema huyu mtu anaweza akafananishwa akapewa majina kama ya mnyama. Kwa nini? Tayari ndani yake amekosa mafundisho.